Mwaka jana tulikwenda kucheza na Vita ya Kongo Kinshasa. Mechi yetu tulifungwa goli 5. Naongea jambo la kitaifa alafu kuna mtu anaongea mwingine. Wakati tunatoka baada ya ile mechi, nani anaongea? Ha? Msemaji anaongea, kuna mtu mwingine anaongea huko nje. Wakati tunatoka baada ya ile mechi, siku ya pili akatuchukua kwenye gari kutupeleka airport kiongozi mmoja wa Vita mwandamizi, sio ndo makamu wa rais, sio nani. Akatuuliza swali moja. Nyie mchezaji wenu ghali kabisa, most expensive player, mlimnunua bei gani? Tukaangaliana, tulikuwa kwenye gari, nakumbuka nilikuwa mimi, Magori CEO aliyopita na mjumbe wa bodi Mlamu. Wenzangu wakawa na sita sita. Mimi nikajifanya kama vile naongeza value tu, nikasema dola 200,000 kujipandisha. Si unajua mimi sipendi kujishusha. Akasema, what? The most expensive player? Nikamwambia yes. Nikajua labda akamwambia du. Si hapa mchezaji wa bei nafuu ndo dola 400,000. Sasa akaanza, kwa nini mnataka ubingwa wa Afrika wa nini sasa? Kama wachezaji wenu dola 200,000 ndio ghali, sio bei nafuu dola laki nne. Nyinyi ubingwa wa Afrika unahusu nini? Akaniuliza. Sisi tumeinvest alafu nyinyi ndio mabingwa wa Afrika. Point yangu ni nini hapa? Wenzetu wananunua wale National Al msimu uliokwisha wamenunua mtu dola milioni 8, guys. Dola milioni 8. Ile timu iliyokuja hapa kucheza na ile timu nyingine, mechi ikachezwa Mwanza, ile timu nyingine sio yake nani, walichezea Mwanza wale Misri. Walikuwa na mtu amenunua mpaka dola milioni 6. Utapataje hiyo hela kama huwezi wanachama na washabiki pamoja na investment inayofanyika?